Karibu Tuzo Online.
Ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumuaga. Si mwingine ni kapteni wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude, na tutaendelea kuwaaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake. Huo utaratibu upo. Jezi za watani, nitoe neno, si ndio? Tumalize haraka haraka ili mabosi wazungumze, au ametupa hela kwenye Simba Day. Jezi nimeziona, timu zote ambazo zimezindua jezi zao nimeziona, lakini jezi ni biashara ya watu. Kuna watu wanategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yao. Sizungumzii hawa matajiri ambao wanafanya hiyo biashara ya jezi. Nazungumzia hawa watu wa chini huku ambao maisha yao yanaendeshwa na jezi. Kula yake anaipata kwenye jezi, kodi yake anaipata kwenye jezi, ada ya mtoto wake anaipata kwenye jezi, hela ya kutuma kijijini kwa mama yake anaipata kwenye biashara ya jezi. Maana yake ni kwamba jezi ama biashara ya jezi ni maisha ya watu. Kwa mimi, kwa levo yangu, siwezi kuanza kuponda biashara ya watu kwa sababu unaangamiza maisha ya watu. Kwa levo yangu nikisema jezi fulani mbaya, alafu mtu akaacha kununua, nitakuwa nimemwathiri nani? Nimemwathiri muuzaji ambaye anategemea biashara ya jezi kuendesha maisha yake. Kwa mimi, timu ikizindua jezi zao, awe ni mpinzani wangu, awe ni mtani wangu, awe ni adui yangu, jezi zake sizizungumzii kwa namna yeyote ile, na waacha wenyewe wafanye biashara zao, kwa sababu kuna watu ambao hata mimi nawafahamu wananufaika na biashara ya jezi. Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu ya kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu kwa sababu tu nimetaka kumtania, nimetaka kumfedhehesha, kumbe maisha yake yule mtu akaangamia. Kwa hiyo kwenye jezi, ndugu yangu Zuberi, swali lako ni zuri, lakini niruhusu nisitoe comment yoyote kwa sababu sitaki kuharibu biashara, sitaki kuharibu maisha ya watu ambao wanategemea jezi. Na nikwambie tu, hata wapo marafiki zangu wengine ambao ni Simba, maisha yao wanategemea jezi za timu pinzani pamoja na za Simba. Kwa hiyo nisingeweza ama nisingekuwa kwenye sehemu ya kumharibia yule rafiki yangu biashara yake kwa sababu tu ya kutaka kufurahisha watu. Mimi kazi yangu ya msingi ni kusubiri jezi yangu itoke, alafu nianze kuweka maneno kuuza hiyo jezi. Hiyo ndo kazi yangu ya msingi. Lakini jezi ya jirani hainihusu A wala B. Mimi nasubiri Jayrutty tu alete hapa jezi yake tu, nianze kumwaga maneno, nianze kuizungumzia, twende tukaiuze jezi yetu. Hiyo ndio kazi yangu ya msingi. Natumai nimekujibu vizuri Bwana Zuberi. Fungo anaulizia kuhusiana na jezi ambazo zimezagaa jana kwenye mitandao ya kijamii. Nami nimeziona zile jezi, lakini nashindwa kuthibitisha kwenu kwamba ni jezi zetu ama sio zetu, kwa sababu zetu sijaziona. Mimi jezi huwa naziona siku sawa na unayoiona wewe mwana Simba wa kawaida au mwandishi wa habari, kwa maana baada ya uzinduzi. Kwa hii ambayo imeonekana jana na leo, siwezi kuthibitisha hapa ni jezi yetu ama sio jezi yetu, lakini nimeiona. Lakini kama ile ni jezi yetu, basi Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, ambaye ndio ana dhamana ya kututengenezea jezi, tunatakiwa na Simba tumpe zawadi kubwa kweli kweli. Yaani kama kuna nchi imekakaa kihasara hasara haina wenyewe, hiyo nchi tumpe Rwegasira kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Kama zile jezi ni za kwetu, ni jezi nzuri sana, sio zetu, lakini kama ni za kwetu, wanasimba mwaka huu tumepata jezi za kiwango cha hali ya juu mno. Nawaambia sisi wataalamu tuna macho mengi ya kuangalia jambo. Ile ni jezi ambayo cutting yake ni ya tofauti sana, haijawahi Simba sisi wenyewe hatujawahi kuvaa cutting ya namna hiyo. Kuna wakati natoka jezi nasema hii mbona kama tulivaa 2018, shakutana na kitu kama hicho eh. Sasa ile jezi pamoja na kwamba sina hakika kama ni yetu, lakini baada ya kuiangalia ile cutting yake, watu wa Kariakoo wanaita maua, baada ya kuangalia maua yake nikasema hii jezi ina unyama mwingi sana, na kama ni kweli yetu hii, basi Jayrutty aizindue haraka iwezekanavyo, na Simba tuanze kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini yule ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini, lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty, ni kutaka kuharibu biashara ya jezi ya Simba Sports Club, na ndio maana akafanya kila kitu kibaya ili kuidhalilisha ile jezi. Kwanza ametumia simu mbovu kupiga ile picha. Pili, amekwenda kuipanga kwenye kordo ya chooni ili mradi tu ionekane vibaya. Lengo ni kuidhalilisha ile jezi. Lakini baada ya kuiona, pamoja na mambo yote hayo mabaya ambayo yamefanyika kwenye ile jezi, bado ile jezi imeweza kusimama imara na kujitetea kuwa ni jezi bora kweli kweli. Kwa kama ni jezi yetu, mimi ni muombe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, azindue. Wanasimba tunataka kuivaa ile jezi tukiwa tunaelekea Mafinga. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ile simu sijui ni kampuni gani, lakini ndugu zanguni, lile jambo haliwezi kuwa la bahati mbaya. Lile ni jambo ambalo limeratibiwa kwa makusudi kwa lengo la kuharibu biashara ya Jayrutty. Ushindani ni mkali sana, watesi wake wanaumia vibaya mno, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Jayrutty anafeli kwenye hii biashara, na wakikumbuka kwamba ana mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo wale wote ambao wanainyemelea Simba Sports Club kuja kuzabuni jezi, maana yake wanalazimika kusubiri kwa miaka 5, wanaona mbali kweli kweli. Hivyo wanafanya kila hila waweze kumkatisha tamaa Mwaka wake wa kwanza tu akate pumzi, aachie tenda, waingie wao watuzalishie jezi. Sasa basi, ndugu zanguni wana Simba, vita ya kiuchumi haijawahi kumwacha mtu salama. Hii ni vita ya kiuchumi, na unaweza ukadhani anapigwa vita Jayrutty, lakini in reality tunapigwa vita Simba Sports Club. Ni jukumu letu sisi wana Simba kusimama na Jayrutty. Na tunasimama naye vipi basi? Atakapozindua jezi zake tuzivae, tuzinunue kwa kadri tunavyoweza. Sijui umenielewa? Na rekodi waandishi au umekata? Na rekodi eh? Nitapitia moja baada ya moja. Ambaye hajapandisha hichi kipande na Mafinga haendi. Mikwala tu hiyo. Kwa hiyo ni hila ya makusudi inayofanywa na watu ambao wana ushindani mkubwa wa kibiashara na Jayrutty, wenye kutaka kumharibia tenda yake, wenye kutaka kumvurugia, wanafanya kila hila usiku na mchana kuweza kuharibu biashara yake. Na sisi wana Simba ndio tutakaoweza kumlinda Jayrutty aweze kudumu kwenye tenda yake na kukamilisha mipango yake yote ambayo amekusudia kuifanya ndani ya Simba Sports Club. Sisi tusio wa kwanza kumrushia mawe Jayrutty, sisi tuwe wa kwanza kukinga mawe yote anayerushiwa yeye kwa maslahi yake yeye na maslahi ya Simba Sports Club. Tusifikiri imevuja kwa bahati mbaya kama ni jezi yetu, imevuja kimkakati wa makusudi kabisa, na kamera iliyotumika kupiga ile picha ni ya makusudi kabisa, na sehemu iliyotumika kupigia picha ni ya makusudi kabisa, ili kuidhalilisha ile jezi ya Simba. Sasa sisi tunapaswa kusimama na Jayrutty, na sisi tunamwambia Jayrutty, zindua jezi wala usiwe na mashaka, sisi tutanunua wana Simba. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo nafikiri kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa ni ubaya ubwela. Na ubaya ubwela imefanya makubwa sana mpaka fainali ya CAF. Mwaka huu tunaiongezea power ubaya ubwela ili itupe ubingwa wa ligi kuu ya NBC, na mwaka huu tunakwenda na ubaya ubwela part 2. Na mwisho kabisa ni jezi maalum za kuvaa Simba Day. Simba Day tunavaa jezi nyekundu. Mtu usivae jezi ya aina yeyote hiyo siku hiyo zaidi ya nyekundu. Nunua tatu, lakini vaa nyekundu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Simba. Tutajua cha kufanya. Kosta moja itakuwa ni kwa ajili ya viongozi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, watakuwa na kosta yao maalum. Kosta nyingine 8 zitakazosalia itakuwa ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye atahitaji kwenda Mafinga kwenda kuhudhuria uzinduzi wa wiki ya Simba. Na hakuna kiingilio, kwa maana ya kwamba tutakwenda bure, wanasimba wote tutarudi bure, lakini andaa hela ya chakula pamoja na malazi. Sisi jukumu letu la msingi ni kuhakikisha wewe umefika Mafinga. Kama utaamua kulala msikitini ukifika Mafinga, ili mradi umefika na wewe umeweka historia ya kuhudhuria tukio la uzinduzi wa Simba Day msimu huu wa 2025. Katika magari 8 tutakayokuwa nayo, gari moja litakuwa la watu VIP. Kuna watu ni wana Simba halafu hawataki fujo, hawataki kelele kelele, hawataki mbwembwe nyingi. Kwenye gari lao wenyewe watakaa wametulia, wanakula mziki laini, hakuna Mungu kama wewe Bwana, mpaka tunaingia Mafinga. Lakini magari mengine yatakayosalia yatakuwa ni kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo usije kushtaki wale kule wanapiga sana kelele au wale kule wanakunywa tangu tumeanza safari mpaka tumefika hapa. Hilo halitokuwa jukumu langu.
Kama unataka kuishi kwa amani, lipo gari maalum ambayo tutakuwa tumelitenga kwa ajili ya wale wanasimba wazima wazima wale ambao hawataki kelele. Tutawekea gari lao hilo, wakina Asha Dimani wakae humo bila kusumbuana na vijana. Twende kwa pamoja salama, turudi kwa pamoja, tuelekee na mambo mengine. Tukifika Mafinga tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutakesha usiku kucha, asubuhi tutaamkia viwanjani kuendelea na tamasha letu la Simba Day. Wale wote ambao watahitaji kwenda Mafinga na sisi, msisahau makoti. Kuna baridi vibaya mno. Alafu kuna gari moja maalum katika yale saba yale nimesahau. Kuna gari moja maalum. Hiyo nisiseme. Wahuni mtaanza ku nani? Mtaanza kurukaruka. Tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutawatangazia tunafanyia eneo gani, watu wa Mafinga wanafanya hayo maandalizi. Lakini baada hapo asubuhi yake tutakuwa na msafara wa kwenda kufanya harambee katika hospitali ya wilaya ya Mafinga kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kujenga sehemu ya watu kupumzika wakati wanasubiri kuchukua miili ya ndugu zao katika hospitali hiyo. Si mmenielewa hapo? Nimeeleza vizuri eh? Ukienda Muhimbili kwa mfano, kama unasubiri kuchukua mwili wa ndugu yako, pembeni hapa kuna kasehemu unakaa unasubiri ratiba yako. Sasa na pale Mafinga tunakwenda kujenga kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya harambee pale kuchangisha hiyo fedha ili tujenge hicho kidude hapo Simba Sports Club, tuache alama kwa watu wa Mafinga na tuache alama kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tutakwenda kufanya usafi katika hospitali hiyo na kuwatembelea wagonjwa na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa Simba makao makuu, na wanasimba kutoka sehemu tofauti tofauti tutashiriki kwa pamoja hapo. Baada hapo tutakuwa na maandamano ya kuzunguka Mafinga nzima ile kwa ajili ya kutamba, kuringa na kuonesha watu kwamba Simba iko hapa Mafinga. Baada hapo tutakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba ambapo tutakuwa na matukio, tutakuwa na hotuba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kuelekea siku zinakoelekea huko, tutakuwa tukitaja wasanii ambao tutaambatana nao kuelekea Mafinga, na tutakuwa na wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo hapo Mafinga. Lakini vile vile tunaangalia uwezekano mkubwa, kwa sababu tunakwenda Iringa. Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa, tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo kabla ya kufika Mafinga, tupite Iringa mjini, twende tukafanye dua maalum kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Zakaria Hans Poppe. Tutapita pale, tutafanya dua maalum. Wenzetu wa Iringa tayari tumeshawaagiza, wameanza hayo maandalizi, tukafanye hiyo dua kumtakia kheri huko aliko, na baada hapo safari ya kuelekea Mafinga itaanza. Baada ya shughuli yetu tarehe 31 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 1 itakuwa ni siku ya mapumziko, watu kuondoa uchovu uchovu kidogo, maana shughuli itakuwa ni ndefu na shughuli ni mbivu kweli kweli kule Mafinga. Tarehe 1 tutapumzika. Tarehe 2 ya mwezi wa 9 ni siku ya kitaifa ya Simba kujitolea damu katika hospitali zetu mbalimbali. Na nichukue rai hii kuwaagiza wanasimba, tuna haki sisi ya kujali maisha ya kila Mtanzania na tuna haki ya kuokoa maisha ya kila Mtanzania. Hivyo kila mwanasimba tarehe 2 ya mwezi wa 9 anawajibika kwenda kutoa damu kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hapa Dar es Salaam tutakuwa na vituo kadhaa vya kutoa damu, lakini nitoe rai kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mikoa yetu, tujikusanye kwa pamoja tarehe 2 ya mwezi wa 9. Kila mwana Simba Kila tawi watu waende wakajitolee damu. Sisi ndio wenye hii nchi ya Tanzania, tunawajibika kuokoa maisha ya kila Mtanzania na tunawajibika vile vile kuichangia mpango wa taifa wa damu salama tarehe 2 ya mwezi wa 9. Na mimi nitatoa vile vile na damu yangu ni safi. Tarehe 3 ya mwezi wa 9. Chiko, hamna tamaji? Ah, vizuri. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutakuwa na draw ya bonanza. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa na bonanza ambalo lilishirikisha matawi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa tulifanya katika uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Kwa hiyo na mwaka huu tamasha hili tunalirudisha tena kwa sababu lina faida kubwa kweli kweli. Tamasha hili linashirikisha yote ya Simba Sports Club. Hivyo basi tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki tutawapa namba ya kutuma jina lenu ili matawi yaweze kushiriki. Na kwa nini tunaandaa bonanza hili? Kwa ajili ya kuyakutanisha pamoja matawi ya Simba, kwa ajili ya moja na upendo kwenye matawi ya Simba. Ninafahamu vita kubwa na ushindani mkubwa uliopo kwenye matawi ya Simba, lakini kupitia bonanza hili tunaenda kuondoa hiyo misuguano isiyokuwa na sababu na msingi na kutengeneza umoja, mshikamano na mapenzi baina ya wanasimba kwa Simba. Kwa hiyo tarehe 3 tutafanya draw hii ya kushirikisha matawi yote ya Simba. Na hapa sio matawi tu ya Dar es Salaam, hata matawi ya Mtwara, matawi ya Mahenge, wote wanaruhusiwa kushiriki. Tuma jina lako, tutakuingiza kwenye orodha na tarehe 3 tutakwenda kufanya draw ya matawi hili ili kuwakutanisha wanasimba kwa pamoja. Rai yangu na wito wangu, tunataka wanachama wa matawi husika ndiyo washiriki kwenye bonanza hili. Lengo la bonanza hili si kutafuta mbabe wala kutafuta mshindi. Lengo la bonanza hili ni kutengeneza hiyo nguvu moja ya vitendo. Kwa huna sababu ya kutuletea majeshi, huna sababu ya kutuletea wachezaji wa ligi daraja la kwanza. Hakuna utakachokipata cha maana in terms of zawadi. Hapa tunatengeneza social relationship baina ya tawi na tawi. Kwa njoeni tushindane matawi kwa matawi. Chezeni wenyewe kwa wenyewe, msilete mamluki. Tawi lolote litakaloleta mamluki tutaliondoa kwenye mashindano na tutalizuia kushiriki tena until further notice. Lakini kwenye kunogesha zaidi, mwaka jana tuliwaalika Simba Legends na walitoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana pale. Wakina Haruna Moshi Shaban walipiga mpira mkubwa kweli kweli, wakina Banka mwenyewe alipiga mpira mnene kweli kweli, wakina Mrope, yani watu walienjoy. Kwa hiyo na mwaka huu tutawaalika tena pale kama special appearance, waje watu waenjoy. Lakini kwenye kunogesha zaidi tutakuwa vile vile na mechi ya shabiki wa Simba wa kina mama. Kwa hiyo tutakwenda kuwatangaza ili watengeneze timu yao. Lakini kwenye kunogesha zaidi kutakuwa kuna timu maalum ya vibonge ambao na wenyewe watashiriki bonanza hilo. Na ninapozungumzia vibonge nazungumzia vibonge kweli kweli, ambaye mtu mwenye kilo nyepesi ni 100 kwenda mbele. Kwa hapa wakina Mzaramo wanaingia kwenye hii timu, wakina Abdalla Mvimba wanaingia kwenye hii timu. Nani mwingine yule? Fabi anaingia kwenye hii timu. Umeona? Chiko ndio kocha wa hiyo timu. Sawa bana, eh?
Tutakuwa na hiyo timu maalum ya watu wanene. Kwa hiyo na wenyewe bana Embet mtusaidie tupate jezi za watu wanene. Betway kumradhi. Sawa, hiyo ni tarehe bonanza itakuwa ni tarehe 3, tutawaambia tunafanyia wapi, alafu bonanza lenyewe litakuwa ni tarehe 4. Hiyo ni tarehe 3 ambayo itafanyika draw. Hii timu ya wanene, timu ya wadada, timu ya malegend, hiyo yenyewe haitakuwa na draw, au wenyewe automatic wameingia kwenye draw. Mshtue na Saidi naye yumo kwenye hii timu. Ukijiona we mnene tu una qualify kucheza hiyo timu, wala uhitaji vigezo vingine. Ukiwa tu mnene una afya ya kutosha, wewe una qualify. Tarehe 4 ni siku ya Matawi Day. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo wanahitaji kuzinduliwa matawi yao. Sasa kuweka sawa sawa, siku hii ya tarehe 4 tumeiweka specifically kwa ajili ya uzinduzi wa matawi. Tayari tuna matawi mawili hapa. Kwa hiyo kama kuna mwingine amekamilisha utaratibu wote, awasiliane na mkurugenzi wa wanachama ya Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, awape utaratibu. Tarehe 4 ni siku ya kuzindua matawi ya Simba Sports Club. Tarehe 5 ya mwezi wa 9 itakuwa ni Biriani Day. Kama ilivyo ada, siku hii ya tarehe 5 tutakwenda kupata lunch aina ya biriani kwenye kituo cha watoto yatima ambacho tutakitangaza na kukichagua hapo baadaye, tutawapa taarifa. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini vile vile kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ukikaa na watoto wale yatima mkagonga biriani, watoto wanafurahi, wanaomba dua na Simba tunaneemeka. Kwa hiyo tarehe 5 njoo na njaa yako kwenye biriani ya Simba Sports Club. Tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndiyo bonanza lenyewe. Na kwenye hapa najaribu kuangalia kama tunaweza tuka kwenye hizi timu tutakazoziandaa tukapata na timu moja ya waandishi wa habari. Itakuwa nzuri eh? Basi imepita hiyo. Chiko, kwenye bonanza la matawi tutakuwa vile vile na timu ya waandishi wa habari, ila mcheze wenyewe. Hiyo limepita hilo. Bonanza letu litakuwa tarehe 6 ambayo tutalifanyia kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Niwaombe wanasimba wote tukutane hapo. Anayehitaji kuuza vinywaji anakaribishwa, anayehitaji kuuza vyakula anakaribishwa, anayehitaji kuleta michezo sijui kitu gani sijui hapo anakaribishwa. Kila mwenye biashara yake halali anakaribishwa hapo katika uwanja huo kwa ajili ya kuja kuwauzia wanasimba, na ni free of charge, hatukutozi chochote. Hiyo ndio Simba Sports Club. Lakini tungependa waje wanasimba wafanye biashara hapo wanufaike. Tarehe 7 itakuwa ni Simba Run, Simba Day, Simba Day Fun Run. Hii siku ya tarehe 7 Jumapili tumeiweka maalum baada ya kutoka kwenye bonanza. Tarehe 7 tumeiweka maalum kwa ajili ya wanasimba kukimbia mbio za matembezi ya hisani. Utajua mwenyewe unakimbiaje, ukitaka kukimbia kwenda mdogo mdogo utajua mwenyewe, lakini ni Simba Day Fun Run ambayo tutaifanya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mbio zetu zitaanzia roundabout ya Aga Khan mjini hapa, tutapita daraja la Tanzanite, tutapita Coco Beach, tutakwenda mpaka Sea Cliff, alafu tutarejea mpaka Coco Beach. Tutafanya pale aerobic, kunyosha nyosha viungo. Baada hapo tutakuwa tumesambana. Hakuna kiingilio. Kiingilio pekee ni jezi yako mpya ya msimu huu. Na hapa nichukue nafasi kuyaalika matawi yote ambayo wanahitaji kuja kujumuika nasi kwenye matembezi haya, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuvialika vikundi vyote vya jogging Tanzania nzima ambavyo vinahitaji kushiriki kwenye mbio hizi, wanakaribishwa Ni bure, alafu ni bure tena. Kwa yeyote ambaye anahitaji kushiriki, milango iko wazi, tunawakaribisha. Hiyo itakuwa ni Jumapili. Mmeanza kunong'ona huko, mmechoka au? Eh? Mmechoka kusikiliza? Na hapa ndo kwanza bado. Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. Tarehe 9 itakuwa ni mazoezi ya timu kwenye uwanja Benjamin Mkapa, kufanya rehearsal ya wale wote wanaohusika, pamoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari baina ya pande mbili, kwa maana timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo huo. Alafu tarehe 10 ndio tukio lenyewe la Simba Day ambalo tutakuja kulielezea hapo baadaye. Sasa tutakuwa na matukio gani mengi kuelekea ndani ya siku hiyo. Lakini niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, hii ni Simba Day ya 17. Hii ni Simba Day ambayo hakuna mwana Simba yeyote ambaye ameshawahi kuona Simba Day ya namna hii ambayo tunakwenda kufanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia mpangilio wa burudani, mpangilio wa matukio sanjari na timu yetu namna ambavyo imeimarika na kuwa bora. Kila mwana Simba atakayehudhuria uwanjani siku hiyo ataondoka hapo amefurahi vibaya. Yaani mwana Simba ataondoka anacheka kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka nafika Sumbawanga bado anacheka kwa furaha aliyokuwa nayo ya tamasha hili la Simba. Mwana Simba, usipange kukosa tamasha la mwaka huu. Tumeliratibu vizuri, tumelipangilia, na nyinyi mnajua sisi hatunaga show mbovu kwenye mpangilio wa mambo yetu. Simba Day ya mwaka huu kila mwana Simba atafurahi vibaya mno. Tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msanii mkuu ama main artist pamoja na wasanii wengine ambao watatumbuiza siku hiyo tutakuja kuwatangaza kadri siku zinavyozidi kwenda. Tusimalize uhondo wote hii leo. Au nyinyi mnaonaje? Tayari mna story nyingi hapo. Mtabanana. Kwa hiyo tupeane nafasi kidogo hapo. Hatujamaliza. Kwenye Simba Day ya mwaka huu, twende kwenye eneo la viingilio. Mwezi wa 4 tulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Ratiba ya awali tuliitangaza kwamba mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, lakini baadaye yakatokea mabadiliko, mechi ikapelekwa uwanja Amani Zanzibar. Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wameshaanza kununua tiketi, na kwa mujibu wa database yetu watu 16,000 tayari walishanunua tiketi. Tukawatangazia ya kwamba tiketi hizo tutazibeba na tutazitumia kwenye tamasha la Simba Day. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban miezi 5, sasa ni muda wa kwenda kuitumia tiketi yako ambayo ulinunua mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Wale wote ambao walinunua tiketi za mechi ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane, tiketi zao zile bado ziko hai na watazitumia kwenye Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa yule ambaye alinunua asiwe na mashaka. Lakini msisitizo wangu ni kwamba uwe na uhakika na kadi yako, sababu kuna watu wana kadi 2 mpaka 3. Kwa hiyo anaweza kawa amechanganya, hajui kadi ipi yenye tiketi, alafu akasema wacha tu nibebe hii, tutakutana huko huko uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukwambie tu usibeti, usichukue hiyo riski, uwe na uhakika na tiketi yako Beba tiketi yako, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo Benjamin Mkapa. Lakini kwa mujibu wa system ya Ncard, mtaalamu wa Ncard atakuja kueleza kitaalamu, tiketi moja, kadi moja haiwezi kununua mbili. Kwa hiyo kama una wasiwasi, tiketi sijui kama ipo, acha ninunue nyingine, haitowezekana. Labda ununue kadi nyingine, ununue tiketi tena nyingine. Kwa hiyo kuepusha usumbufu, usitegemee uje uwanjani pale uje utubobish, yani wewe kununua tiketi, lakini kwa kuwa unajua kuna watu walishanunua tiketi, uje ubobish pale, mimi nilinunua hapa hii. Tukiingiza kwenye mfumo ya soma uingingo, tuarifiane kabisa. Kwa uwe na uhakika kwamba tiketi ndio hii, na kama ndio hiyo kadi yako, basi tiketi ipo ndani humo, wala haijaharibika wala haijaguswa. Lakini wengi wamekuwa zile kadi zimeandikwa expire date ni mwezi wa 6, nao ni watoe hofu, ile ni tarehe tu. Tiketi bado iko hai na kadi bado iko hai, haija expire. Kenge wanaangalia kwa makini, wanafuatilia taarifa za Simba yako. Viingilio mzunguko ni shilingi 7,000, hakuna mabadiliko. VIPC ni shilingi 20,000, VIPB ni shilingi 30,000 na VIPA ni shilingi 100,000. Hivyo ndio viingilio vyetu vya Simba Day. Platinum ni shilingi 250,000, ambayo unapata jezi mpya ya Simba Sports Club, unapata vinywaji na chakula, unapata usafiri kutoka Serena mpaka uwanjani na unaingia kwa escort. Nyinyi mnajua escort? Ukiwa na escort ndio utajua hii dani ndogo. Ila ukiwa mwenyewe mwenyewe kutoka Posta kwenda Kariakoo masaa 2 ndio utajua hii dani kubwa. Sasa kwa escort ama kwa Platinum tunakwenda kukuonesha Dar es Salaam ni ndogo, sababu ni dakika 5 tu kutoka Serena mpaka Benjamin Mkapa kwa shilingi 250,000. Kuna watu wanaishi kwenye hii dunia kwa 250,000. Hao ni Platinum na jezi yake mpya safi kabisa, anapendeza, anaingia pale. Akifika pale uwanjani anakaribishwa na wataalamu. Pita huku mteja, usimguse huyo Platinum. Ukifika kitu chako kiko pale, kinafutwa vumbi kwanza, pa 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 pa, alafu kinapuliziwa nani, unajua ile ya psss, ili kuua vijidudu, alafu nakaa pale kwa 250,000. Ndugu zangu, tutafute hela. Tanzanite ni shilingi 350,000. Unapata jezi mpya ya mnyama, unapata tiketi ya VVIP, unapata kinywaji na chakula, alafu unapata na car gate pass, yani kibali cha kuingia na gari lako uwanjani. Sijui mmenielewa hapa vizuri? Narudia tena Tanzanite ili tutofautishe Tanzanite na Platinum. Tanzanite ni 350,000. Tunakupa jezi mpya ya Simba Sports utakaochagua wewe ene color. Tutakupa tiketi ya VVIP, yani wale mabosi wa uwanjani watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Wageni rasmi watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Alafu unapata vyakula na vinywaji pamoja na car gate pass. Hapa ndio utaona mandinga makali makali yanaingia Benjamin Mkapa. Ni nadra sana kuona nani hapa. Nadra mno, singetaja. Nadra mno kutaja kuona hapa. Kwa hiyo ndiyo Tanzanite. Na Chiko, naomba namba ile ya Platinum niweze kuitaja hapa watu waweze kuifahamu kabisa. Kwa huo ndio utaratibu wetu wa tiketi. Kwenye Platinum kuna ambao tayari walilipia kwenye fainali ya Simba na Berkane. Kuna wengine walisema hela yetu tutaiacha kwa ajili ya Simba Day, tuwaambie tu fedha zao zipo. Na kuna wengine wakasema nirudishie hela yangu niimunye, ikifika Simba Day nitalipia tena.
Tunawakumbusha kulipia tena. Alafu kuna wengine wao wanataka kulipia upya. Huu ndio wakati wa kulipia. Maana yake ni kusema kwamba siti ni chache kwa sababu tayari kuna watu walishalipia toka mwezi wa 4. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwenye tamasha letu, namba ya Platinum ni 0742 77 1311. Narudia 0742 77 1311. Ukipiga namba hii utapokelewa na mdada wa Simba anaitwa Lucy. Anakwambia karibu mteja, unasemaje? Nataka tiketi ya Platinum. Unahitaji ngapi ndugu mteja? Nataka 5. Unalipia kabisa ama tuweke tu oda? Nalipia kabisa. Lipa kwa namba hii, jina linakuja Simba Sports Club. Kwa hii ni namba ya kupiga, lakini vile vile ni namba ya kufanya malipo. Tafadhali usije ukapiga namba hii kuanza kuulizia nani Kapombe ameshajiunga na timu Misri. Hii sio kazi ya hiyo namba. Hii ni kazi ya Platinum na kupokea miamala. Ndugu zanguni, kama ambavyo nimesema, tutaendelea kupeana matukio mbalimbali ambayo yatafanyika ndani ya siku hiyo ya Simba, lakini hili kwa umuhimu wake, wacha nilitaje, itakuwa ni moja ya tukio ambalo litakuwepo katika siku ya Simba. Simba ina watu wengi ambao wamefanya makubwa kwenye viongozi, kwenye mashabiki, kwenye wachezaji. Na kwenye siku ya Simba huwa ni sehemu sahihi mno ya kuwa awards, ya kuwatunza hawa watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Tunatambua, tunathamini na tunakumbuka michango yao ambayo wameitoa kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa basi, mwaka huu kwenye Simba Day kwa kipekee kabisa tutawaalika na tunawakaribisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu. Twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana, sio mkafikiria enzi za kina Julio, ni zamani ya jana. Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine.